Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Hospitali ya Rufaa ya Bugando mkoani Mwanza kwa kushirikiana na Taasisi ya Mifupa Moi na madaktari bingwa wabobezi kutoka Cuba wamefanya upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kwa wagonjwa 17 ndani ya siku 4 katika hospitali hiyo. Akizungumza wakati kilele cha kambi ya upasuaji wa magonjwa hayo Aprili 13, mkurugenzi mkuu wa Bugando Profesa Abel Makubi amesema kwamba alilenga kuwaona wagonjwa 500.
Hili tukio la kushirikiana taasisi ya Mifupa Moi kwa level ya idara hii ya neurosurgery, hii ikawa kama mara yetu ya kwanza katika level kama hii. Kumekuwepo na mashirikiano ya hapo na pale madogo madogo, lakini hili ni tukio kubwa kwetu na ambalo liko supported kwa kiasi kubwa sana na sisi wenyewe wakurugenzi pamoja na idara zenyewe za upasuaji za taasisi zote hizi mbili. Kama alivyosema mkurugenzi wangu wa upasuaji hapa, tulipanga kuona wagonjwa 500 na mpaka leo tumeshaona wagonjwa 430 na tumepanga zimalizike operation 17 mpaka jioni.
Naye mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface amesema lengo ni kusogeza huduma za afya karibu na wananchi.
Machines. Ukiwa na mashine zote zinazohitajika na vifaa vyote vinavyohitajika, hamna sababu ya mgonjwa kwenda nje. Sasa hiki kitu kimetekelezwa na serikali ya awamu hii. Kwa kweli tumeweka, serikali imeimprove infrastructure zinazohitajika. Kwa hiyo naweza nikasema confident rufaa za wagonjwa wa mifupa kwa mfano 99% zote tunafanyia Tanzania kwetu pale. Za ubongo 95% zote tunafanya. Kwa hiyo tumebakiza asilimia chache sana ambazo tunaamini zitafutika hivi siku si nyingi.
Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi amesema wagonjwa wengi wa kanda ya Ziwa walikuwa wanapoteza gharama kubwa kufuata huduma hiyo MOI.
Huwa tunahakikisha tunapambana kuhakikisha kwa njia yoyote tuokoe maisha yake. Sasa kwa miaka hata mingine ya nyuma tuliona, tulishuhudia wagonjwa hawa wa Kitanzania walikuwa wakisafirishwa kwenda hata nje za nje. Lakini vile vile tumeshuhudia baadaye tukaendelea kuboresha MOI ikaboreshwa ikaboreshwa na hatimaye wananchi wengi wakawa wanaenda kupata matibabu MOI. Sasa kwa gharama zile tu za kuendelea kufika pale MOI, sijazungumzia za kwenda nje, za kufika tu MOI, kwa wananchi wa 17 tayari tumeokoa milioni 12, na ni kitu kikubwa sana ambapo fedha hizi basi kwa namna moja au nyingine zinaweza zikaendelea kuboresha huduma ya afya katika idara zingine, katika vitengo vingine, na mwisho wa siku tukaendelea kuwa na huduma.
Sugulwa. Niko kwenye idara ya neurosurgery, neurosurgeon hapa Bugando, na kwa hizi siku zilizopita tulikuwa na kampu wakati wa Bugando na Muhimbili Orthopedic Institute, sana sana idara ya neurosurgery, ambayo wiki hii tumeweza kuona wagonjwa zaidi ya 400, ambayo kati wao kulikuwa na wagonjwa kama 17 ambao tumefanyiwa kama huyu, pia na wengine ambao natarajia kuwafanyia wiki ijayo na siku zinazofuata. Karibu sana.
Mm.
Na hapa sasa hivi
Ni operation gani daktari unayofanya?
hapa tunafanya ni mgonjwa mwanamke miaka 50 na miaka 48 ambaye alikuwa na uvimbi mgongoni. Huo uvimbi kwenye picha zetu hapa MRI unajulikana huko chini ya mfupa uti wa mgongo. Ni uvimbi ukubwa, ila kwenye mpango ambao tulionao tunataka tuchukue kinyama tuweze kwenda kukipima, pia baada ya hiyo tuweze kujua kama unahitaji kutolewa jumla au unahitaji kutumia mionzi na aweze kupata dawa matibabu kamili. Ndio operation ambayo ilikuwa inaendelea.